The press is here, everyone is watching. And why? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu? Ni kwa sababu, mheshimiwa, the people of this country know and the world knows that this case is nothing but politics. Ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, sio kwa sababu ni mhaini, ni kwa sababu ya politics, ili watu waende kwenye uchaguzi wasisumbuliwe na no reform, no election. The world knows. Leo mheshimiwa, baada ya hii kesi, huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate, to decide, to deliberate on this case leo jioni. Because the world is watching. The United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights is seized of this matter. Hiyo ofisi ya kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao, kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our